Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na jambo ambalo limetokea jana katika show ya Wasafi Festival. Ni kwamba show inaendelea baada ya Diamond kufanya show South Africa juzi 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 tu hapa ametoka kufanya show na Jason Derulo na tukaona akiperform wimbo wa Komasava on stage live na wasanii wote walikuwepo pale, kwa sababu ilifanyika South Africa pale Johannesburg, Joburg wanaita. So ni kwamba baada ya hapo ni kwamba show inaendelea, show ya Wasafi Festival inaendelea na this time around ilikuwa ni pande za Mbeya na wasanii walikuwa wakumwaga kama tunavyofahamu kwamba Wasafi bwana ni moja kati ya matamasha makubwa sana na uwaga wanabeba wasanii wengi kwa ajili ya kwenda kutoa burudani sehemu husika, na this time around bwana ilikuwa ni zamu ya mjini Mbeya. Bwana, show ilikuwa kali, wasanii walifanya poa. Diamond alipanda stejini na ubunifu wa kitofauti kabisa, stage ilibadilika, wasanii walikiwasha, lakini pia kitu bora zaidi ni kwamba watu wa Mbeya bwana walionyesha love ya hali ya juu, walionyesha jinsi ambavyo walivyokuwa wanaisubiri na kuikubali show hiyo, kwa sababu vibe lililoonekana on stage kwa siku ya jana kwenye stage ya Wasafi Festival ilikuwa ni balaa kweli kweli, yani ilikuwa ni vibe la hali ya juu. So Mbeya bwana, kulikuwa na wasanii wengi sana ambao walipata opportunity ya kwenda kuperform pande hizo, ambapo nikikutajia hapa list ya wasanii wote ambao walijitokeza bwana ni pamoja na Billnass. Billnass alijitokeza Mbeya, japokuwa Nandy mke wa Billnass naye pia ana show zake za Nandy Festival, lakini Billnass bwana sio sababu ya yeye kuto kuhappen katika show za Wasafi Festival. Kwa hiyo Billnass pia ni miongoni mwa wasanii hao. Alikuwepo pia msanii mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Barobaro, huyu ni msanii wa Singeli, lakini yupo Shilole, yupo pia mzee wa Bwax alikuwepo, huyu pia ni msanii mwingine wa Singeli, alikuwepo D Voice msanii wa WCB, Baba Levo msanii huyu ni rafiki kabisa wa Diamond, alikuwepo Barnaba alifanya show kali sana, Chege Chigunda mmoja kati ya wasanii wa kitambo ambao wanafanya vizuri mpaka leo hii, bila kumsahau Lavalava. Lavalava bwana anakuja kwa kasi sana sasa hivi na alifanya show kali. Show zote ambazo amezifanya Lavalava kwenye jukwaa la Wasafi Festival kwa mwaka huu 2024 zote ni kali. Jamaa bwana anajituma sana sasa hivi na upepo anao. Lakini pia alikuwepo Young Lunya Mbuzi, bila kumsahau Mr Blue, miongoni mwa wasanii ambao wakipandaga stejini bwana uwaga na wenyewe pia hawalazi damu, watu wanawakubali tokea miaka hiyo mpaka leo hii. Mr Blue, Marioo alikuwepo, alikuwepo MBOSSO, alikuwepo Diamond mwenyewe, Jux na wengine wengi. Umeona bwana, so show ambayo imefanyika pande za Mbeya bwana, kuna matukio mengi sana yamehappen, na moja kati ya matukio makubwa, kuna matukio mawili makubwa yametokea ambapo mojawapo bwana ni kwamba MBOSSO leo ameposti, ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba oya, kuna Mwaisa mshamba kataka kumuibia sele, eti mwizi anataka kumuibia kibaka. Hii ni kutokana na kwamba MBOSSO zamani alikuwa kibaka, alafu kuna mtu alitaka kumuibia huko Mbeya, kitu ambacho kimeshindikana. So nakupa full story ni kwamba MBOSSO jana yamemkuta mazito kidogo. Sasa MBOSSO bwana, siku ya jana bwana alikutana na Zahma pale stejini wakati na perform, na kitu ambacho kili happen ni kwamba moja kati ya mashabiki aliamua kupanda jukwaani na kujaribu kumvua MBOSSO kofia. MBOSSO bwana alivaa kimzura fulani hivi cha mistari mistari, ambapo wadau bwana wakajua kabisa kwamba kile bwana kinaweza ikachomoka kiulaini tu. Kwa hiyo kuna mtu alijicommit kwamba ana uwezo wa kuitoa ile kofia, na kweli aliruka stejini pale na kwenda kumvua MBOSSO. Sasa tunakumbuka kwamba Diamond naye pia alishawahi kukutana na incident kama hii pande za Dodoma mwaka huu kama sikosei, kama sio mwaka huu basi ni mwaka jana. Diamond bwana alitaka kuvuliwa na yeye pia kofia yake ile ya kijani, na kweli watu waliichukua wakakimbia nayo, ambapo Diamond alimind na kumtuma Onesmo aende akaitafuta ile kofia mpaka ipatikane, na kweli Onesmo alienda kutafuta mpaka ikapatikana kofia ile ya Diamond Platnumz. Sasa kwa upande wa MBOSSO bwana, mambo yamekuwa tofauti. MBOSSO yeye bwana ilitakiwa kofia ile mtu alikuwa amepanda pale aliipata, lakini wakati anashuka tu anataka kuruka kurudi kwa mashabiki, ni kwamba MBOSSO akainyakua na kuichomoa tena mkononi mwa yule kijana ambaye alipanda stejini. Umeona bwana, issue ya kumvua mtu kofia ni disrespect. Umeona kama mtu umeenda jandoni bwana, unaambiwa kwamba uwezi ukamvua mtu kofia. Kumvua mtu kofia ni kosa. Umeona bwana eh? Yani kwa utamaduni ni kosa kabisa. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimetokea na MBOSSO bwana, watu wengi sana wamecheka baada ya kuona kwamba shabiki alikuwa amepanda kwa ajili ya kumchomoa MBOSSO kofia, lakini at the end of the day MBOSSO akainyakua tena kuirudisha mkononi mwake, akarudi backstage na kofia akawa ameivaa, akarudi na lungu.
Kipindi anataka kuperform wimbo wa Selemani akarudi na rungu na watu walishauti sana, ni vibe lilikuwa ni la hali ya juu baada ya kuona kwamba MBOSSO baada ya kutaka kuchomolewa kofia ameinyakua tena, alafu ameenda backstage kuchukua rungu lake. Umeona bwana, kwa hiyo watu walicheka sana, watu walifurahi sana. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana sasa hivi huko mitandaoni baada ya MBOSSO kwenda kuchomolewa kofia alafu kurudi na rungu kwa ajili ya ulinzi, kujilinda yeye mwenyewe. So watu walishangilia sana baada ya kumwona MBOSSO ameamua kurudi na lungu ili kuhakikisha kwamba ulinzi sasa anajilinda mwenyewe asije akaja tena kuibiwa kofia au kitu kingine chochote ambacho amekivaa. Kwa hiyo bwana, ni kwamba komenti na page tofauti tofauti zimekuja kuzungumza kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba bwana MBOSSO nusu apolwe kofia, Sele wa Mbeya alitaka kumnyang'anya. Kwa mtu akasema bwana watu wa Mbeya bwana hawanaga dogo, alitaka wamuibie bwana MBOSSO kofia. Kwa mtu akasema bwana jamaa kaondoka na kofia au kaiacha? Kama ameiacha kweli MBOSSO na yeye pia yuko vizuri. Kwa mtu mwingine anasema bwana hizi kofia za nini? Mbona zinalindwa hivi? Kuna mtu amekuwa anajiuliza hivyo. Kwa mtu akasema bwana MBOSSO amevamiwa stejini na shabiki akiwa jukwaani. Mara binti huna hili wala lile, umekaa zako kwenye TV ukitazama Wasafi Festival live, unamuona bebi wako amepanda kwenda kumkwapulia MBOSSO kofia. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amepost amesema kwamba bwana hizi kofia bwana zinalindwa sana, MBOSSO hataki kofia yake iondoke na shabiki. Alafu Juma Lokole naye pia ameposti hiyo akaandika kwamba bwana kuna deki zenu Wanyakyusa, MBOSSO angechelewa kidogo tu huyu Mnyakyusa angeshaondoka na ubongo. Kuna mtu ameandika hivyo, huyo ni Juma Lokole by the way. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa comments za wadau mbalimbali kuhusiana na kitu ambacho kimetokea kwa MBOSSO usiku wa kuamkia leo kwenye show ya Wasafi Festival huko Mbeya. Watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Cox Dawa Yao amesema kwamba bwana watu wa Mbeya bwana, anasema kwamba watu wa Mbeya anaweza kuondoka hata na kiungo chochote mwilini mwako akakichomoa akaondoka nacho na wala hana faida nacho. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu akasema kwamba bwana hii kukwapua alafu kampa okay, kampa hiyo ni michezo bwana. Imekuwaje amekwapua alafu kairudisha. Kwa mtu akasema kwamba bwana tulioangalia zaidi ya mara tano tujuane hapa. Kwa mtu kwamba bwana leo nimeamini kwamba MBOSSO kweli alikuwa kibaka kudadadeki, kofia yake haiwezi kuibiwa. Kuna mtu ameandika hivyo. So historia ya MBOSSO inasemekana huko zamani alishawahi kuning'inia kwenye shingo za watu. Kwa hiyo hii michongo ya yeye kuja kuibiwa sasa hivi kwake ni kama marudio tu, kwa sababu ni ngumu kumuibia mtu ambaye alishawahi kuaga mwizi before. So hivyo ndivyo watu wanavyozungumza. Kuna mtu akasema bwana, kama sio kumuona MBOSSO akiwa ameishika nisingejua kama ameiachia. Kuna mtu ameandika hivyo. So comments ni nyingi. Unazungumziaje hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.